J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Karibu Monde Home Decor ni wauzaji wa bidhaa mbalimbali za mapambo ya ofisini kwako ama nyumbani kwako kwa bei nafuu sana, kama vile mazulia ya kila aina, mashuka aina zote, pazia, kava za sofa, duvet, kabati, neti na kadhalika. Monde Home Decor tuna ofa bab kubwa leo kwa ajili yako ya free delivery kwa Dar es Salaam, mikoani pia tunatuma, na bidhaa zetu zote zinadumu kwa muda mrefu. Tunapatikana Kariakoo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0747384250. Pendezesha nyumba yako na Monde Home Decor.
Na 7 ya mwezi wa 3 2024. Karibu sana mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Zimebaki siku tatu kuelekea kwenye mtanange mkubwa kabisa wa robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africans akiweza kumkaribisha Mamelodi Sundowns kutoka Afrika Kusini. Mimi naitwa Clinton F. Keyboard and Sabo Machine Ball Computer. Niko hapa kwenye kipindi bora kabisa cha Sports Info kwenda kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri na zitakazotaraji kwenda kujiri. Tunapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Salon, hani mabingwa wa kuweza kuwapendezesha Watanzania wote ambao wanaishi katika jiji la Dar es Salaam. Ofisi zinapatikana maeneo tofauti tofauti, Buguruni Rozana mkabala na kota la polisi, lakini pia maeneo ya Temeke Sudani mkabala na Giraffe Hotel, lakini pia kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Katika upande wa Kigamboni wanapatikana maeneo ya Mikwambe Maliasili, maeneo ya Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada, lakini chimbo jipya hivi sasa ni Big Shangwe. Na hapa ambapo unanitazama hivi sasa nipo mjengoni J&R Mtita Unisex Salon katika tawi la Kigamboni Mikwambe Maliasili, ndipo ambapo tunazungumza michezo. Kama ambavyo tunafahamu, zimebaki siku tatu kuelekea katika mchezo wa Young Africans akiweza kumkaribisha Masandawana au Bafana Bafana kutoka nchini Afrika Kusini. Mijadala imekuwa mingi zaidi kuona namna gani ambavyo watu wanachagiza, wadau wa soka, wadau wa michezo kuelekea katika mchezo huu. Jana tuliweza kushuhudia mchambuzi Mamadou Gaye kutoka Afrika Kusini akiweza kuwatahadharisha Mamelodi Sundowns kwamba Young Africans ni timu ambayo inafanya surprise, yani inashangaza. Msimu uliopita ilishangaza Afrika kwa kuweza kufika kwenye hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo msimu huu yote yanawezekana kwenda kufuzu kwenye hatua ya nusu fainali. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Priva Abiudi Shayo, naye akaweza kuzungumza au akaweza kuandika, akatoa maoni yake kwa namna ambavyo mchambuzi Mamadou Gaye ameweza kuwatahadharisha Mamelodi Sundowns. Akaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, ukisikiliza hii interview kwa makini unaweza kuhisi huyu mchambuzi Mamadou Gaye ni Mtanzania mwenye malengo makubwa na mpira wa Tanzania. Lakini ukisikiliza redio za Tanzania na wachambuzi kwenye mitandao unaweza kudhani unasikiliza redio ya Mamelodi FM. Lakini akaendelea kwa kuweza kuandika, yaani wachambuzi wa Afrika Kusini wanaheshimu Young Africans kuliko hata wachambuzi wa hapa Tanzania wanavyoipa thamani Young Africans. Mamadou ni nguli wa uchambuzi kutoka Afrika Kusini, na hapa anahojiwa na Mamelodi TV, lakini anawaeleza kwa ukubwa kabisa Yanga ni timu ya namna gani. Kwanza amewaambia wananchi wana uchu na wanajiamini kuwa hakuna jambo linalowakwamisha kama wakidhamiria. Anawaeleza wazi kuwa Yanga hii ndiyo jambo lake kabisa. Pili, amewapa uhalisia uliopo na ndivyo inavyoenda kuwa kwamba Mamelodi watapoteza. Hajasema idadi yoyote, lakini anasema kama watapoteza basi watakutana na wakati mgumu sana kwenye mechi ya marudiano. Hizi ndiyo fakti Yanga ikiwa ugenini. Young Africans ilicheza na Club Africain na akaweza kupata ushindi wa bao 1-0. Ilikuwa ni playoff. Lakini pia Young Africans ugenini iliweza kucheza na TP Mazembe Englebert kuweza kufanikiwa kuweza kupata ushindi wa bao 1-0. Msimu uliopita hiyo waliweza kucheza ugenini na Rivers United. Young Africans iliweza kufanikiwa kupata ushindi wa mabao 2-0 katika hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Young Africans ilicheza ugenini na Marumo Gallants ya Afrika Kusini, ilikuwa ni nusu fainali na Young Africans ilifanikiwa kuweza kupata ushindi wa mabao 2-1. Lakini Young Africans ilicheza fainali ugenini dhidi ya USM Alger na akaweza kufanikiwa kuweza kupata ushindi wa bao 1-0. Young Africans msimu huu imeweza kucheza ugenini na El Merreikh. Young Africans kafanikiwa kuweza kupata ushindi wa mabao 2-0. Hizi ndio takwimu za Young Africans katika michezo ya ugenini kwenye misimu hii miwili. Kwa hiyo Young Africans, hizi takwimu zinawapa matumaini makubwa kwamba wakifanikiwa kuweza kushinda mchezo wa Machi 30, basi kuna advantage kubwa sana yao kuweza kusonga mbele kwenye mashindano kwenda katika hatua ya nusu fainali. Unadhani huyu mchambuzi hajui uwezo wa Yanga? Anauliza Priva Abiudishayo. Anajua, ndio maana anawaeleza kuwa Yanga si timu ndogo. Mwisho anasema Mamelodi wasipojikaza basi watakutana na kitu kizito. Kitu kizito ni kipi? Nani anabisha kwamba alipokutana na Yanga hajakutana na kitu kizito? Akaweza kuweka takwimu kwamba Young Africans iliweza kuichapa Kolozdad mabao 5-1, yani anamaanisha Simba Sports Club. Young Africans ilipata ushindi wa bao 4-0 dhidi ya CR Belouizdad, lakini Young Africans ilifanikiwa kuweza kupata ushindi wa mabao 5-0 dhidi ya KMC. Young Africans ilifanikiwa kuweza kupata ushindi wa mabao 5 dhidi ya JKT Tanzania. Young Africans iliweza kupata ushindi wa mabao 5 dhidi ya Asas Djibouti. Young Africans ilipata ushindi wa mabao 5 dhidi ya Jamhuri ya Visiwani Zanzibar. Young Africans ilipata ushindi wa mabao 5-1 dhidi ya Housing, na Young Africans ilipata ushindi wa mabao 5-0 dhidi ya Polisi. Kimsingi Mamelodi wanajua kuwa sio lele mama. Sasa wananchi, nafikiri mmesikia kwamba jamaa wanapaswa wasifungwe. Sasa wananchi hawa kweli waondoke bila mkongoto? Anauliza Priva Abiudi Shayo. Hapana, hapana, hapana. Hawa wanapaswa kuondoka na goli sio chini ya 5. Gaya anasema tuliwasimamisha bara la Afrika. Sasa ni wakati wa kuonesha kuwa hatukubahatisha. Simu ziite tuje tuingie tena Afrika, simu nyingine tuwashangaze tena, tukutane kwa Mkapa. Amemaliza hivyo Priva Abiudi Shayo. Kwako mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo, umemsikia vizuri Priva Abiudi Shayo alichokiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Wewe una maoni gani? Je, Young Africans wataweza kufanikiwa target yao kuweza kumpiga Mamelodi Sundowns mabao 5 au itakuwaje? Mimi sifahamu, lakini dakika 90 ndizo zitakazokwenda kutujuza ni Young Africans ama ni Mamelodi Sundowns. Zimebaki siku tatu tu kuelekea katika mchezo huo Machi 30 majira ya saa 3 usiku katika dimba la Benjamin Mkapa. Mimi nishukuru sana, endelea kutazama vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Mimi naitwa Clinton F. Mark Boden Sabo Machine Ball Computer. Nikukumbushe tunapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Salon. Hawa ni mabingwa wa kuweza kuwapendezesha Watanzania wote ambao wanapatikana katika jiji la Dar es Salaam. Ofisi ziko maeneo tofauti tofauti hivi sasa. Ofa zinaendelea kwenye saluni zetu. Fika kwenye tawi lolote ile ambalo lipo karibu na wewe. Ofisi ya kike au saluni za kike, ofa babu kubwa zinaendelea kuelekea katika kipindi hiki cha sikukuu ya Pasaka na maandalizi ya sikukuu ya Idi. Unakwenda kupata simple makeup kwa shilingi 5000 za Kitanzania, lakini pia kubodrei nywele zako kwa shilingi 3000 na kuosha na kuseti kwa shilingi 2000 tu. Lakini saluni za kiume unakwenda kunyoa mtindo wowote ule ambao wewe unahitaji wa kisasa zaidi kwa nguvu ya buku mbili tu. Lakini pia unaweza kuweka wave, magic, black kwa bei nafuu sana. Tembelea katika ukurasa wa Instagram @official jrmtita_unisex, itakuwa ni vyema zaidi. Enjoy.
Karibu Monde Home Decor ni wauzaji wa bidhaa mbalimbali za mapambo ya ofisini kwako ama nyumbani kwako kwa bei nafuu sana, kama vile mazulia ya kila aina, mashuka aina zote, pazia, kava za sofa, duvet, kabati, neti na kadhalika. Monde Home Decor tuna ofa bab kubwa leo kwa ajili yako ya free delivery kwa Dar es Salaam, mikoani pia tunatuma, na bidhaa zetu zote zinadumu kwa muda mrefu. Tunapatikana Kariakoo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0747384250. Pendezesha nyumba yako na Monde Home Decor.